Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Tumekuwa na mwendelezo wa ndoto pamoja na tafsiri zake. Kuanzia tumeanza mwanzo wa semina hii ya ndoto pamoja na tafsiri zake, tumekuwa na vipindi kadha wa kadha wa kuchambua ndoto pamoja na tafsiri zake na namna ya kufanya unapoota ndoto hiyo. Tumesema ndoto ni bayana, siku zote ndoto ni bayana, na asilimia kubwa ya ndoto ambazo mwanadamu anaziota huwa zimebeba maana. Mungu huwa ana uwezo wa kuzungumza na mtu kwa njia ya ndoto. Anaweza akazungumza akakupa maelekezo ya namna ya kufanya ndotoni. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2, ya 3 na kuendelea pale, utaona Yusufu alipata maelekezo ndotoni. Aliambiwa amchukue Yesu Kristo mwanaye akimbie na mwanaye. Manake ndoto, Mungu huwa anaweza kuzungumza na mtu ndotoni. Anaweza kabisa akazungumza na mtu ndotoni akampa maelekezo ya namna ya kufanya. Lakini asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi maisha ya majuto kwa sababu walipuuzia ndoto ambazo waliziota. Kwa hiyo ndoto ni bayana. Ndoto unayoiota huwa imebeba maana kubwa. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota, kwa sababu ndoto unayoiota huwa imebeba maana. Unapoota ndoto, penda kujua maana ya hiyo ndoto, lakini pia penda kuishughulikia mapema ndoto unayoiota. Usizubae wala usikawie kawie kushughulikia ndoto yako ambayo unaiota, kwa sababu ndoto ni bayana na ndoto huwa imebeba maana. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto na tafsiri yake, lakini pia ningependa kukukumbusha kama we ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kupitia chaneli hii utajifunza mambo mengi sana ambayo yatakujenga, yatakusaidia, yatakuvusha kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tutaangalia ukiota ndoto inayohusiana na ukichaa. Unapoota umekuwa kichaa ndotoni, yani ukajiona we ndotoni umekuwa kichaa, unaokota makopo, unajiona ndotoni umekuwa kichaa, umevaa nguo mbaya, nguo chafu, yani unajiona unapoota umekuwa kichaa ndotoni. Hii ndoto huwa inamaanisha shetani anataka kusababisha mvurugano katika maisha yako. Kwa hiyo unapojiona ndotoni umekuwa kichaa, ndoto hii huwa inamaanisha shetani anataka kusababisha mvurugano katika maisha yako. Lakini pia ndoto hii huwa inamaanisha shetani anataka kukudhuru. Pia unapoota unacheza na vichaa au watu wenye ukichaa, pia inaashiria shambulizi la kiroho ili kukusambaratishia amani na utulivu. Kwa hiyo unapoota ni kichaa, ndoto hii huwa inaashiria ni shambulizi la kiroho. Shetani anataka kukusambaratishia amani na utulivu. Kwa hiyo ukijiona ndotoni ukaona ni kichaa au unacheza na vichaa na wewe yani uko miongoni mwa vichaa, ndoto hii ili ni shambulizi la kiroho ambayo shetani anakuwa anataka kukusambaratishia amani na utulivu wako. Kwa hiyo ukijiona we ni kichaa, ukajiona unapoota umekuwa kichaa ndotoni, inamaanisha shetani anataka kusababisha mvurugano katika maisha yako. Inamaanisha shetani anataka kukudhuru. Pia unapoota unacheza na vichaa au watu wenye ukichaa, pia inaashiria shambulizi la kiroho ili kukusambaratishia amani na utulivu. Maana yake shetani anakuwa anakuletea shambulizi la kiroho ili akusambaratishie amani na utulivu ambao uko ndani mwako. Lakini kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifanya baada ya kuota ndoto hii au maombi ya kufanya, unapaswa kufunga kwa siku 2 Kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Ufunge kila pepo lililotumwa kuyaharibu maisha yako. Omba ulinzi wa kiungu kwa kutumia Zaburi 125 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwa hiyo ukiona umekuwa kichaa, unajiona kabisa ndotoni umekuwa kichaa au unacheza na vichaa, unapaswa kufunga kwa siku mbili. Yaani unapaswa kuingia maombi ya mfungo kwa siku mbili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Ufunge kila pepo lililotumwa kuyaharibu maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa kuomba ni unaomba ulinzi wa kiungu, omba ulinzi wa kiungu, ufunge kila pepo lililotumwa kuharibu maisha yako. Tumia kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Kwa hiyo hakikisha unaomba kwa kutumia Zaburi au unapokuwa katika maombi haya ya mfungo wa siku mbili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa siku mbili unafanya maombi haya, unafunga kila pepo lilotumwa kuyaharibu maisha yako. Unaweza kuwa unasoma hii kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na kuendelea. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii. Tukutane wakati ujao.